Tie makofi mazuri sana. Amen, amen, amen. They had a very powerful time. They had a very powerful time in our youth camp, and in that connection wameweza kutembelewa na some youth from Kayole, Nairobi Mission Center. Inua mkono wako mahali ulipo. Ndio hao. God bless you so much. God bless you so much. Amen. Sijui yule leo hana ile firimbi, alikuwa anapiga firimbi mpaka anakimbia, anaenda anaomba, "Pastor, pastor, tuongezee wimbo moja." And he is here. We give God all the glory. He's a cameraman there. We give God all the praise in Jesus' name. Amen. Tumesimama hivyo kwa miguu yetu. Niko na furaha sana leo. We have a visiting pastor who is ministering to us today, a great friend of mine. Put your hands together to invite our missions pastor, none other than Dr. Ken Okwaro, to come and minister to us in the name of Jesus. Amen. We give God all the glory in the name of Jesus.
Mungu ako mahali hapa and he's doing something wonderful. If you only believe, utaona Mungu akitenda vitu. You have come here kwa sababu uko na furaha ya kukaa mbele za Mungu. And God is faithful. Hawezi kukulet down. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama ile lunch ambayo. So we are here today to celebrate and hear. I know you may be here na labda unashangaa hao watu wako na furaha namna gani? Labda ya kunaweza kuwa uko na mgonjwa, mtu ako hospitali, and you are wondering, how do I give thanks? Bwana Yesu asifiwe sana. Tarekebisha kidogo hiyo microphone, naona kama haitoki vizuri kidogo. Let's change kidogo. Then you are wondering watu wanakaa namna gani? But God is here to tell you he never changes. He has never changed. He will not change. What he said he's going to do. Bwana Yesu asifiwe sana. And because it is a month of Thanksgiving, I'm just going to preach what Martin preached. Hallelujah. Kile Martin alisema, pia mimi hiyo ndio nimepewa na naenda kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na is like all the scriptures naenda kutumia zimesemeka zote. Hata huyu amehubiri hapa, amemalizia tu na scripture moja. Nitaimention, mtaisikia tukiendelea. But when this Thanksgiving comes unto us, how do we take it? The people, these guys in America, George Washington in the year 1789 aliamua kwamba hiyo nchi wanataka wakuwe na mshukuru Mungu kwa sababu ya kile Mungu anafanya. Wakuje pamoja, chairman, wakule vile chairman ametuambia tutakuja tukule. Hallelujah. And you know the Bible says what? Do not eat with a fornicator. I don't know why. Maybe ata transfer the fornication to you. Bwana Yesu asifiwe. So when we are coming here to eat as brethren, we are transferring the Spirit of God to one another. Bwana Yesu asifiwe sana. In joy, in thanking him, kwa sababu kile amefanya. So this president akaamua kwamba watakuwa wanakula. The other day I was talking to a friend of mine, wife to Pastor Isaac. Akasema hivi, walikuwa wanachinja turkey. Turkey. Turkey ni pesa ngapi in Kenya? Celebration ya Thanksgiving in that land, they slaughter a turkey. Every family unatafuta. Imagine yako peke yake huko, familia yake iko hapa. Na alitafuta ka turkey akachinja, sijui alikula na nani. Because it is a day of Thanksgiving. And now because we are in the month of Thanksgiving, hallelujah. My topic today is Thanksgiving is part of the journey. Thanksgiving is part of the journey, maybe say of salvation, of my life. That is what Thanksgiving is. And that is my topic. Now, so today we are gathered here in the presence of God because he has enabled us to come in his presence to say thank you for what you have done. We could not be the way we are. Maybe we are much better. And maybe you are looking at yourself unasema ya kwamba mimi niko sawa kabisa. I am telling you, you are yet to be sawa kabisa. God has yet to come na akuchonge chonge akuweke in the right place where you are supposed to be. Hallelujah. Let us remember that on this journey, yeah, we are responsible. In the journey of Thanksgiving, we are responsible. The other day we were traveling somewhere, na tulipofika in a certain place, Google Map, GPS, ambao ndio mwelekezi wetu siku hizi sana, nikaweka ikanionyesha kwamba hii ndio njia ya shortcut. Mi nimezoea kwenda mahali nipite nione ocean, niende hivyo ndio nifike pale nilikuwa naenda, lakini nikapitishwa njia nyingine, nikasema "Ah, inaonekana hii ni shortcut." Nikaanza kwenda, kaenda, tukaenda, tukaenda, lami ikaisha, ikaingia rough road. Nikaanza kujiuliza sasa, where am I going now? Kama lami imeisha na where I'm going, I know it is a big place, it's supposed to be having a lami, lakini sasa imeanza kuingia vichorochoro, imeanza kuingia vichorochoro. Nikiangalia Google Map, wewe umeniambia huku na bado unaniambia take right, nimeenda kidogo take left. Ai! Nikasema wacha nitatii kwa sababu nimeshato. The journey ikianza imeanza. The journey of salvation imeanza, na umetoka, umetoka, na ukishatoka uta give thanks. Because if you do not give thanks, you will get stuck. Bwana Yesu asifiwe sana. In the journey of salvation, if you do not give thanks, my brother, my sister, you are out for getting stuck. Na utasimama hapo, utacomplain na tutakupita. Na hatutaki kukupita. Tutakupita, utakuwa unasema hawa jamaa mbona wanaenda hivi? But these guys, whether they eat ugali and chumvi, they are giving thanks. Whether they do not have anything, they are thanking God. Whether they eat ugali na kitunguu, wanapatia Mungu shukurani. Hallelujah. Whether wanalala njaa, wanaamka hivi, unafikiria hawa jamaa wako na strength nyingine kali sana. You are wondering where are these people from? Lakini wewe labda umekula kabisa vizuri, kuku na ingoho na nyama na simu ziko pale sijui na nini, but you still have something that is missing in your heart. Thanksgiving is a secret and it is a journey. In this journey, let us remember ya kwamba we are the ambassadors of Thanksgiving. Let us remember kwamba in this journey it has regulations. The journey of Thanksgiving iko na regulation ya kufuata. Regulation kwamba complaining iko huko nyuma. Yeah? Kwanza kulalamika kwamba Zablon ndiye amenifanya mimi sijapata kile nataka, hiyo iko nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. In this regulation we are focusing unto God. Tunamtazamia Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba. In the book of 2 Corinthians 5:21. 2 Corinthians, I want us to read it. 2 Corinthians 5:21. I want us to remove something called complaining in our hearts.
Complaining lazima itoke kabisa na itoke. Kwa sababu if I start complaining na niite mke wangu maneno ambayo hayafai, who created this lady? For he made him who knew no sin to be sin for us, that we might become the righteousness of God in him. Look at your neighbor. Imesema nini? That he might become the righteousness of God. Huyo umekaa na yeye ni righteousness of God ambaye amekaa karibu na wewe. Lakini sasa uanze kuamka kucomplain ya kwamba huyu jamaa amenifanya ABCD. Una complain kwa nani? Who are you complaining to? It is God ambao unadhihaki kwa sababu ya kumfanya Okwaro akuwe anaongea kama mdomo yote iko open. Unasema ya kwamba huyu mtu anakaa namna gani? Akiongea mate yote inatoka. You start complaining about this guy, and God created him, mate itoke ikianguka. Tukiwa wadogo tulikuwa tunatemewa mate na wazazi. Ikianguka unapona. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. And you are complaining, you are busy complaining. Haka kajamaa kamekaa namna gani? Kako namna gani? You are complaining and unamdegrade God who created this person. Bwana Yesu asifiwe sana. So, in our Thanksgiving, wapendwa, let us remember that we have been sent, and because we have been sent, lazima tusimame. Lazima tusimame. Najua there are so many things that can make you not to give thanks. There are so many things. But if you look at them with the eye of the flesh, see the eye of a human being, the eyes of the flesh. A human being was made perfect by God and he finished. So when you look at that life, whatever you are going to through, with the eyes of the flesh, my brother, hautasonga. And we want us to move. When the church, we look at things with the eyes of the flesh, we are not going to move. So today, I have come to encourage you, ya kwamba we must look at the things of God and what God has created with the eye of the Spirit. Hallelujah. And when you look at them with the eye of the Spirit, I'm telling you, mambo yatakuwa nywe. Mambo yatakuwa nywe. Mfano tu, Martin amesema hapa, Peter na Silas, ni Peter ama ni Paul, walipokuwa gerezani, these guys, in fact wakiwa gerezani, they were beaten before they go there. Before they were taken there, they were beaten, walipitishwa katika hali ingine iliyo ngumu. Lakini when these guys are there, they have forgotten about the beating. They are not complaining ya kwamba the governor ametuleta hapa kwa sababu na sisi hatuna makosa, kwa sababu ya kumtetea Yesu, kumtangaza Yesu. So huyu jamaa anafaa sijui kufanya nini. Huyu jamaa unaanza kurusha maneno. This guy sat. And they did what is best for us to do. Walifanya usemi wetu. Usemi wetu ni Psalms 100 verse 3 ya kwamba we give thanks. Hawa jamaa walipokuwa wamekaa wanaanza kuimba, wameforget they are in the jela. They are shouting, they are singing, singing. Kila mtu akaambukiza kila mtu. Thanksgiving is contagious. It is contagious. Wanaanza kuimba mpaka kila mtu anaangalia anasema, wow, I am supposed to be here. Hawa jamaa surely we are peculiar people, wapendwa. We are peculiar people. We even rejoice when things are going wrong. We rejoice. We rejoice. Wacha kulia. Wacha kulia. When those things are the way they are, zimekuwa tough, haziwezi kusonga, stand up na uanze kutangaza ushindi wa Bwana. Labda maneno yanaweza kuwa yasitoke ya kuomba, uko na mdomo wa kuanza kumwimbia Mungu, kusema Mungu, I am here. I know everything you are going to do is permanent. My Father, I am here. Ninajua ya kwamba unanishangazanga nikiwa katika hali hii. Baba, unaweza kutenda mambo makuu. Niko hapa siku ya leo kukushukuru. And the chains break. The physical and the spiritual. Zinakatika zote na zinaondoka, na saa hiyo unakuwa free. And I'm wondering, baada ya kuwa free walienda, Walienda. Na si walikuwa jela? Waliwekwa nani kwa jela? Sina mkubwa wa nchi. Walipokuwa wametoka, mbona hawakutafutwa tena warudishwe ndani? That is what God does. Whatever he does, it becomes permanent. Hata hawatakutafuta, hawataona whatever you had done. It doesn't matter whatever you have undergone through. It doesn't matter. Mungu atawafunika macho, hawatakuona tena. Na utaenda na utatangaza, utarukaruka ukisema asante Mungu. Tena umeniacha hapa, wacha sasa. Umefungua wale walikuwa wamefungwa. Imagine umeingia Kamiti, maximum prison, gate tatu. Hata Kamiti I think haina gate tatu, haina zile za chuma zimewekwa hapa, na labda ingine iko pale Githunguri na ingine iko Mosmas, zimefungwa usiweze kutoka. Na those days I think they were much, much even harder than today. Wamefunga mpaka hata wafungwa wengine wanatoka Kamiti mzima, but the government haijatafuta wameenda wapi. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. And that is what God is saying ya kwamba he has come to free you from any torture. Kwa sababu wewe ni mwana wake na wewe unampatia shukurani. You are always praising him. You are always thanking him for whatever he is doing. Na huyu Mungu atatenda hayo maneno. What is thanksgiving? What is thanksgiving? Is an attitude of recognizing God as the source. Najua hiyo tumeandika na wacha tuandike tena leo. Recognizing God as the source. Number two, a confession that God is good even when life seems not to favor you. A confession that God is good even when life seems not to favor you. Daktari, unaongea tu hivyo kwa sababu wewe uko na gari, umejenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo vitu hazijakuja whatever tangu nizaliwe. It is because you are continuous in a continual thanksgiving, eh? Na Mungu analeta hizo vitu tu mos mos, pole pole tu, hata zingine unashangaa zinatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashangaa, how are they happening? How are they happening? Bwana Yesu asifiwe sana. There's a time, this is a very close person, and I have seen this family imekaa pale iko mpaka today. This is a testimony. Baada ya kuanza kufanya kazi, niko nafanya kazi ya sales, napata pesa kidogo kidogo, nikaenda Nakuru, nikaenda kutembelea somebody there, my uncle, kumtembelea pale, nimefika pale, and then we are discussing. After discussing, he asked for something, eh? Kwamba unaweza kuna kitu nahitaji, eh? I don't know, I have some money here. Niko na 600. It was literally 600 that I had. And whatever he wanted was 600. Mimi nikachukua pesa, I gave him that money. Baada ya kumpatia hiyo pesa, akaenda akafanyia kile amefanya. Months, almost a year down the line, tumeenda nyumbani ushago, tumekaa hivi, this guy is saying ya kwamba wewe sijui ulinipatia pesa, sijui umefanya nini, hii pesa nakurudishia. He came and gave me that money. Hallelujah. A heart of not giving thanks. Kwa sababu mimi I don't know what was happening in him. Sijui. But this family, my brothers and my sister, look at yourself and be careful to give God things. Look at your life and be careful kuambia Mungu asante. Najua unaangalia mshahara wako, unaona kwamba ni kidogo sana, hata sadaka hautaki kutoa, hata tithe, ukisema tithe unaona ni mzigo mkubwa sana. If only your heart can open. Whatever little you have, financial planning, maybe this one Martin, we Patrick utakuja kutufunza. Planning finances is something very essential in our lives, that whatever you are getting, the Lord our God is going to increase it. Number three, it is a discipline. What Thanksgiving is, is a discipline before it becomes a celebration.
It is a discipline before it becomes a celebration. Now, I want to go very fast because of time. I want us to look at the disadvantages of not giving thanks. Number one, God withdraws from you when you start complaining. Mungu anaondokanga. He goes away totally. God is everywhere. He is. But when you start complaining, that language is not the language of our Father. It is not. One time, where I was working sometimes, we had one of the salespersons in the southern part of the country, no, western part of the country. Huyu jamaa alikuwa anapigiwa simu kila mwezi, anaulizwa mbona sales ziko chini hivi? The guy was almost every now and then saying ya kwamba bei ziko juu na unajua hizi vitu zimetoka China mingi na sasa hizi zetu hazifanyi kazi. Alisema hivyo mara ya kwanza. Mkubwa akanipigia simu akaniambia, "Can you talk to this guy? His attitude does not fit our company." Thanksgiving fits the company of God. Complaining is totally out of this company. Bwana Yesu asifiwe sana. So this guy complained so much until another time was called and akaambiwa kuja ofisi. Akaulizwa, "Do you want to work?" Akasema yes. Akaulizwa, "How do you want to work if you are complaining the work you are doing, that this phone that you are selling is very expensive? You have already blocked yourself. Kwa sababu ukienda kuuza na pale upate simu ingine iko cheaper, utakwisha, kwa sababu you are only basing on one thing, price. But ukiangalia vizuri, ukaanza kumwambia, unajua hii simu hata ukiangalia ina metameta, ukiangalia kule ndani iko na RAM ya 70,000, ukiangalia storage yake, this guy waits and looks at you anasema, this guy believes in whatever he's doing. He believes and he knows what he's doing. And then now you start bringing the guy back, you are bringing him unto you. Unaanza kumlure, unamleta karibu na mwishowe ananunua hicho kitu chako. We had a product also which was very expensive. Hizo product, they were very expensive kushinda product nyingine yote. And then now we went, the first month zili expire karibu container mzima kwa kampuni. And then we told the boss ya kwamba hizi vitu zitauzika, bring them. Akasema no. Tukamwambia zitauzika, zikikuja ongeza hata bei, itacompensate zile zime expire. Akazileta, tulimsukuma mpaka akaleta. When he brought them, saa hiyo kukatoka na ugonjwa kwa nchi ya FMD, foot and mouth disease, ukaondoka, ukarudi, ukakuja. Sorry, when the FMD came in, foot and mouth disease, dawa zilinunuliwa, hakukuwa na kampuni nyingine ilikuwa na dawa, zilinunuliwa mara moja shwap, na hivyo ndizo ziliingia soko na zikakuwa sawa because of what we had believed in this dawa. You are here, my brother, my sister. If you cannot have the language of thanksgiving, you are not in the company of God. You are in the company of the devil. I am sorry, but you are the company of a place where umejiweka kando na Mungu, na baraka hazitakuja rahisi. Zinaweza kuja, but they will take very long time before they arrive. So God withdraws himself in Numbers chapter 14. Deuteronomy, sorry, Deuteronomy 1:2. Deuteronomy number 2. Turuka kidogo chap chap. This is a place where the Israelites walikuwa wachukue muda kidogo sana kufika where they were supposed to be going. They were supposed to take only 11 days, but they took 40 years. Why? They took 40 years because of complaining. Hallelujah. Number 2. Okay, let's read this one. This verse 2. Verse 2. Oh, it's there. It is 11 days journey from Horeb by way of Mount Seir to Kadesh Barnea. Verse 3. Now it came to pass in the 40th year. No, that is enough. If you read in Numbers, utaonyeshwa how they took 40 years to reach the place where they were supposed to be going. But because of what? Complaining, complaining, complaining. I want us to read that in Numbers. Martin, let's read Numbers 14, so that I may just open what I want to talk about.
Numbers 14 from verse 1. So as he gives the scripture, number 2 is that complaining will blinden you. Complaining itakupatia upofu. You are not able to see what God is doing. So all the congregation lifted up their voices and cried, and the people wept that night. Verse 2. And all the children of Israel complained against Moses, Aaron, and the whole congregation said to them, if only we had died in the land of Egypt, or if only we had died in this wilderness. Number three, why has the Lord brought us to this land to fall by the sword, that our wives and children? Let's continue reading that scripture. Utasikia vile wamecomplain mpaka Mungu akakuja. Alikuja kufanya nini? When you complain so much, God comes to destroy you. Just like huyo rafiki yangu alifutwa kazi because of complaining. Bwana Yesu asifiwe sana. So when they complained so much, God came na akataka kuwaua, but Moses akasema, Mungu, sasa umetutoa huko mbali, tutaendaje sasa tufike hapa uweze kutumaliza? Watu wetu, maadui wetu watasema namna gani? God have mercy on us. Bwana Yesu asifiwe sana. Complaining is going to make us to become blind. Hallelujah. Number 3, it closes all doors. Complaining closes doors. Inafunga milango zile ambazo zinafaa kuwa zimefunguka. Luke 17 verse 11. I want to paraphrase. These are the people ambao waliombewa na Yesu. Baada ya kuombewa na Yesu, 10 of them, only one come back. Na alipokuja karibu na Yesu, when you complain, you go away far from God, but when you give thanks, you have an intimacy, you have a close relationship with God, na anakuwa rafiki yako, whatever you want, atakupatia. Jamaa hapa ameambiwa I love you, labda I love you inatokaga kwa mama kidogo kwa mbali, lakini kama msichana asubuhi, daddy I love you, daddy I love you. Mama anamwangalia, uje mambo na hujakuja na nyama. Ngoja nakuja. Lakini kama mtoto kanasema hata hajaleta kitu, anasema daddy I love you. Asubuhi I love you. Jamaa anachechemuka kwa moyo. Kama mtoto akisema leta gari, jamaa ataleta gari. Hallelujah, Bwana Yesu asifiwe sana. So wapendwa, we are here. God amefanya huyu jamaa amerudi peke yake, amekuja kusema asante. Huyu jamaa Mungu Yesu anamwangalia anamuuliza, na wale wengine wako wapi? Labda huyu jamaa angemwambia, am I my brother's keeper? But this guy didn't say anything. He looked at him na akasema, mimi nimekuja kupeana asante kwa sababu ya kile umenifanyia. Jamaa anatoka pale when he is whole, fully healed and with an intimacy with God. Amekuwa mmoja na Kristo, amekuwa karibu na Kristo, anatembea karibu na Kristo, because the closer you become to Christ, the better you become. Hallelujah. Now we are going to the benefits. I want us to finish. I want us to look at the benefits. Benefits of having thanksgiving in our hearts. It brings the presence of God. Inaleta uwepo wa Mungu. As we have said in the Psalms 100 verse 4, verse 3, verse 4, that we enter his gates with thanksgiving. Hallelujah. I know today we are very busy, very busy. The presence, na hii nilisema the other time when Pastor Ekra akahubiri, the presence of TikTok, the presence of IG, the presence of Facebook, tunaiabudu sana kushinda vile tunamwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Giving thanks inamleta Mungu karibu. But today we are looking for instant gratification of our happiness. Tunataka kila wakati tunaangalia Facebook, tunatarajia kwamba when you are coming here, Mungu unaingia hivi, Mungu anakukaribisha, anakuambia mtoto wangu kula hii, mtoto wangu umepona, mtoto wangu utafanya hii. God is going to do that. But we have an instant here. Unamaliza Instagram.
Wamekutumia vitu pale, umecheka, umecheka. You look at people. Ingia kwa gari. You are seeing people laughing. Na kila mtu ameweka phone juu. People are laughing. People are very happy. I don't know if it's happiness. Wanafurahi, wanafurahi. Lakini sasa ikikuja kwa furaha ya kuja kanisani inaenda mbali sana. Tuko pale, umemaliza Instagram. Umeenda TikTok. I know there are some here who are doing inaitwanga sijui nini hiyo whatever wanafanya. They are getting money from there. But that is not the essence of your life. Bwana asifiwe sana. Unamaliza huyu, wacha niangalie fulani ameweka nini, wacha niangalie fulani ameweka kitu gani. It is good, continue checking on them. And by the way, whatever social media, somebody was saying this and I agree with him. It is medical. Kuwa addicted kwa simu, it is more dangerous than bangi and heroin. Medical doctors are here. Mimi am a vet. Ng'ombe haikunywangi bangi. Na ikikunywa bangi ninayo kupigana pale Ikolomani. Addiction to this thing is very dangerous. Very dangerous. Angalia watoto wako leo. Hata my own. Unaambia jamaa nenda uchukue kile kitu uende ukule. Jamaa anachukua, amekaa anakula na ameangalia hivi. Chakula iko hapa, yeye ako huko. Hii ndio chakula. Anaangalia hii, hataki kukula. Unakuja chakula kimekuwa baridi, he is not looking at that food. Na akimaliza hiyo sahani ataacha hapo. Kwa sababu Instagram imemchukua, Facebook imemchukua, na kuna zingine kwa TV ambazo zimekuja mingi sana. They have taken us away. We have forgotten about the way of giving thanks. One somebody said, one person akasema hivi, we usually have one-eyed demon in our house ambayo inakaanga pale inachukua attention yetu. Siku hizi imekuja mpaka TV, mpaka hizi handsets. One-eyed demon is a TV. One-eyed demon inakaa tu pale, inakuchukua everything. You look at yourself. Look at yourself. Which program do you watch? Ni program gani unawatchingi kila wakati? Inafika pale, I must see the bold. Hiyo ndio nilikuwa naona nikiwa mdogo. I must see the bold and the beautiful. You are there, you must watch it. But nikikwambia kuja tuombe tu, funga TV kidogo, dakika moja tuombe, it becomes a big deal to you. And we are complaining. Mungu hatubariki, tumeenda kanisa sana, Reverend, tumekuja sana, Mungu hatubariki. We have a problem. And this problem must go. And for this problem to go, we must decide for it to go. Na itaweza kwenda. Tuweze kutafuta Mungu. Wewe endelea, fanya hizo whatever za Instagram zako na za whatever kwa social media, do them. But have time to go before God. Na umwambie Mungu, mimi nimekuja hapa. Ulifanya watu wakaweza kutengeza hizi gadget. Now I want to thank you because I have a deal with you. Ninakushukuru kwa sababu ya kufanyisha watu wakaweza kutengeza hizi gadget, na hizi gadget hazitanichukua mimi, ni wako Mungu wangu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Thanksgiving inamleta Mungu. Number 2, it increases what you have. Thanksgiving huongeza kile unacho. John 6:11. When these people walipokuwa wameona kwamba they have nothing, Yesu ameuliza utawali, hawa watu wamekuja hapa tuwapatie chakula. He is asking his disciples, they are wondering hii chakula kitatoka wapi? But Jesus was testing them. Philip anasema hii watu watalishwa nini? Kuna samaki mbili tu hapa na mikate mitano. Tutawapatia nini? But Jesus looks at them na anaishika na anasema thank you God. Hakuomba. Yule Martin alisema whatever you are doing in secret, whatever you are doing in secret is the product, is your product when you are outside. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile unafanya katika siri ndicho hicho kitaonekana katika uwazi.
When Jesus was praying every night, anaomba mchana, usiku anaomba, akikuja mchana ni kubariki watu. So if I looked at somebody's life, naweza kuambia huyu product yake usiku anafanyanga vitu gani? Sio dhambi unafanyanga, lakini your addiction, whatever your heart imetend to is what will be produced in the day. I remember in the college tulikuwa tunakaa, tulikuwa tunaita transnighting. Unakaa unaweka maji kwa miguu, ulale pale, uombe, usome, usome, usome. Ukitoka hivi ukienda kufanya kamtihani unapita. Lakini unajua kuna wengine werevu sana, they are geniuses, hata wasomangi, lakini wanapita tu. Na mimi nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana, ning'ang'ana at least nipate ka kitu. Lakini kwa sababu ya kung'ang'ana ninapata ka kitu. But then my brothers, my sisters, God is here. He is telling us ya kwamba let us give thanks. And when we give thanks, huyu Yesu anaonekana. Yeye anaonekana wakati when we have smaller. Hiyo kidogo umeleta kwake, unamwambia Mungu, I have this 200 bob. I give thanks unto you because on 14th ninaenda kupeana thanks. Baba, nimeleta hii kwa sababu hii ndio umenipatia. Ukinipatia mingi Baba, nitaleta mingi. And I'm not complaining. I just have this. I am bringing it. And God increases it. Next time you come here in December 14th, Mungu anakuongeza, anakuja unasema, sasa nimeleta milioni 2. Unasema, God, this is not even enough. Thank you, Father. I know you are giving me more. Unakuja next year with 4 million. And then God looks at this heart na anasema, huu moyo ndio moyo nahitaji. Hallelujah. So be careful. God increases what you have when you give him thanks. Hallelujah. How much do you have? How many children do you have? Huyu mama anaitwa Penina. Ni Hana ama ni Penina alienda kuomba mtoto? Hana. Akaenda kuomba. When she prayed, alikuwa anadhihakiwa, she didn't complain. Sijasikia mahali amecomplain kwa Biblia. Na alipopewa mtoto akasema nini? Huyu mtoto aliweka nadhiri before mtoto akuje, na akarudisha mtoto kwa Yesu, kwa Mungu, kwamba akae kule, hakutaka kukaa na yeye. But the problem becomes, when you are blessed you want to eat alone. Unaona toka tambi kakuje kidogo usikie vizuri. Yeah? Kupeana inakuwa shida. But this woman gave, and you know what happened? Ni watoto wangapi alikuwa na wao? How many children did he have? Hata alishinda yule ambaye alikuwa ako na watoto. You are here, my brother, my sister. God wants to increase your hearts of thanksgiving. Only if you let him do it in your heart and you release the heart to him. Number 3, thanksgiving brings peace. Thanksgiving brings peace. Hiyo ni Philippians 4:6-7. Do not be anxious. Philippians 4:6-7. Philippians 4:6-7. Do not be anxious of anything. Do not be anxious of anything, but in prayer and supplication, giving thanks. Giving thanks. Hallelujah. Number 4, thanksgiving is a spiritual warfare. Hallelujah. Oh, is a spiritual warfare. When Jesus prayed, Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. It is a spiritual warfare kwa sababu mikate ilitokea wapi ikalisha watu 5,000? Samaki zikatokea wapi? From 2 samaki zikalisha watu kadhaa. Na ni wapi ambapo mtu umefungwa minyororo unaanza kuimba alafu minyororo zinavunjika? Hallelujah. It is a spiritual warfare. Umefika mahali. Kuna wakati when the Israelites were being attacked, what they did, God told them, start singing. Start singing. Wakaanza kuimba. When they started singing, when you start singing, when you start giving thanks, the enemy will fight himself. Adui atagonga adui. Whatever you are lacking, itajigonganisha huko and it releases the power of God unto you. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. The last one ni kwamba it attracts more blessings. It attracts more blessing. Hakuna mahali ambapo shetani anachukia, mahali ambapo people are of gratitude, katika mioyo zao wanasikia vizuri, wanaimba, wako na furaha. The devil does not like to stay in that place. Hapendi na hata kaa pale, kwa sababu unagongwa ya na bado huko tu unasema Mungu asante. Hii is the journey of life and I'm going to give thanks because of this. Lazarus alipokuwa anakula makombo kwa yule tajiri, this man here who was tajiri hakuweza kumpatia chakula, yeah? Because Lazarus was there akichukua tuka chakula kidogo pale, anapigana na mbwa, yeye anapigana na mbwa. So whatever is happening to you, labda kuna kitu kinatendeka pale, you are complaining about that situation, but God has brought that situation to lift you up. Mungu amekileta akulift up, useme tu asante Mungu. When David alikuwa anadansa, bibi yake. Na unajua sometimes wives can be terrible and tough. I'm sorry to say that. Can be terrible and tough. It is only your wife ambaye anaweza kuangalia kwa macho na kuambia hiyo ujinga utawasha. Hallelujah. It is only your wife. Sasa huyu mwanamke bibi ya David amesimama anamwambia ujinga utaacha. David anamwambia as long as I'm doing it to my God, I'm giving gratitude to God. And be careful, woman. Utakaa hivyo milele. Hautapata mtoto. Complaining made Milcah to become barren. You are here today, my brother, my sister. We have come here in the presence of God. That God is ready kupasua mioyo zetu na kuzitengeza vile anataka. Only if tunajipeana with gratefulness, with thanksgiving in our hearts. On 14th we are coming here with friends. Call a friend. Kuja, let's bring people here. Let's come with thanksgiving. Our Father, I know you have been giving thanksgiving. Umekuwa unapeana. But we want to come here and tell God now, as a church here, as CMF, on this 14th, we are going to give thanks. On 14th, by the way, is my anniversary. Nitakuja hapa nimwambie Mungu kwamba asante kwa sababu ya kaka bibi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Aka kamrembo Mungu wangu umenipatia na kamenitengeza, kana niangalia vizuri. Asante Baba kwa sababu utakaongeza. Hallelujah. But if I sat here, I come here, naanza kucomplain. Sasa wajua kwa nyumba tumetoka. Mimi hata ukinipiga kwa nyumba asubuhi, nitakuja hapa nitasema Mungu asante kwa sababu ya huyu mwanamke, kwa sababu it is favor from God. Baba nasema asante kwa sababu ya kunipatia favor na ukanipatia watoto. Yee. Bwana Yesu asifiwe sana. And if you are here, labda mtoto hajakuja, come. Kama nani? Kama Hana. Come and with thanksgiving. Uambie Mungu sasa hii nadhiri ninatoa hapa. Baba mimi nimetoa hapa kwa sababu you made my womb iweze kubeba mtoto na and I have a womb. If I don't have a womb, my father put that womb there. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Are you happy? God is good. God is good and all the time. So wapendwa, tumekuja mahali hapa and we are giving thanks. Let us not have the attitude of complaining. I have told you, if you start complaining against somebody, you are complaining against God. Ni Mungu ambaye unadunga. Kwa sababu I am the eye, I am the apple of God's eye. So ukianza kunidunga, unaanza kudunga Mungu. Huyo mtu akianza kukudunga, ajue anagusa Mungu. So don't bother about that person. Because if you start fighting with them, you will only close your blessings to come before you. Hallelujah. I have told you once here ya kwamba mimi nimenunua shamba kwa jirani pale niko tunaishi, hata nimekuwa huko jana nyumbani, ninaishi pale, nimenunua shamba. Huyu jamaa amekuja amechukua hiyo shamba tena ameuzia mtu mwingine. Nilimwangalia nikamwambia wewe uza tu, and he has gone ahead, ameuza everything, ako na mahali pale anaishi hata haifiki 50 by 50 because of tamaa and not giving thanks to our God.
What do you have? What do you have that you have given yourself? Ni nini uko nacho ambacho umepata wewe mwenyewe? Tell me. What do you have that God has not given unto you? That you cannot give thanks to this God. Bwana Yesu asifiwe sana. We are here. The energy you have even used to come here, God has given unto you. You woke up, you didn't know even how you slept, haujui vile umeamka. You have something. Give thanks to God. As you come here on 14th, we are coming to give thanks to our Father. And I can assure you that God is not a man to lie. He is going to do what he has said, and what you have believed him that is going to do, ataifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nimkaribishe Reverend aweze kutufungia kutoka pale.
Amen, amen. Tupatie Dr. Ken makofi mazuri. Thank you. God bless you so much. That is so powerful. Amen, amen. We give God all the glory. Bwana Yesu asifiwe sana. Si pengine mmoja wetu umekuwa mtu wa kucomplain kila wakati, na Mungu anakuambia kwamba wachana na kucomplain ili safari yako isiwe mrefu zaidi. Wacha kucomplain. Praise be to the name of the living God. Tumefundishwa about the benefits na tumefundishwa about the disadvantages ya kutopatia Mungu shukurani, lakini today we can be able to bow our heads down na uambie Bwana kwa dakika 2, asante kwa sababu ya mahali ambapo umenifikisha, asante kwa sababu ya familia yangu, asante kwa sababu ya wazazi wangu, asante kwa sababu ya kanisa letu, asante kwa sababu ya maisha yangu, asante kwa sababu ya mahali ambapo pengine hujaweza kuwa na kitu chochote cha kuambia Bwana asante, lakini right now wakati ambapo unapoinamisha uso wako, unaambia Bwana asante, thank you for the gift of parents, thank you even for the Sunday school children. I'm looking at those two girls right now. Funga macho yako as you tell God, thank you, thank you, thank you, thank you because of what you are doing in my life. Thank you because of what you are doing even in my family. Thank you because of what you are doing. Ambia Bwana asante. Waweza kufungua mdomo wako dakika moja tu. Ambia Bwana asante. Asante kwa sababu ya bibi yangu. Asante kwa sababu ya bwana yangu. Asante kwa sababu ya watoto. Asante kwa sababu ya mahali umetufikisha. Hatujakuwa na maugonjwa, hatujakuwa na accidents. Hata kama mambo ilikuwa inakaa vile ambavyo ilikaa, Bwana ulituokoa. Tuseme nini tu Bwana, ila tuseme asante in the name of Jesus Christ. Tukiwa tumefunga macho namna hiyo, ningetaka kuuliza ya kwamba uko hapa haujaokoka. Hii jambo la kwanza kumwambia Bwana asante ni kupatiana roho yako kwa Mungu, maisha yako kwa Yesu kwa njia ya kuokoka. Uko hapa haujaokoka na ungetaka kuokoka, inua mkono wako mahali ulipo, tukiwa tumeinamisha nyuso zetu, tukiwa tunamwambia Bwana ni asante. Inua mkono wako mahali ulipo, niombe pamoja na wewe. Bwana akaingie ndani yako akakufanya kiumbe kipya. Kile ambacho waweza ukapatia Bwana saa hii ni wokovu, ni roho yako. Umwambie Bwana, siku ya leo nataka kupatiana maisha yako kwako. Usiogope mtu yeyote, nionyeshe kwa mkono wako. Inua vizuri juu, inua vizuri juu, niweze kuomba pamoja na wewe. Bwana akaweze kukuokoa akakufanya kiumbe kipya. Inua mkono wako na kungojea dakika hii. Usiogope mtu yeyote. This is your day. This is your day. Don't let the devil dominate your life, because you can tell the Lord, asante, this life belongs unto you. And the only gift that I can give unto you, it is my heart. It is giving my heart unto you through salvation in the name of Jesus Christ. You are here, you are not born again, and you'd like to receive Jesus as the Lord and Savior of your heart. Inua mkono wako mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo, niweze kuomba pamoja na wewe. Yesu akaingie ndani yako akakufanya kiumbe kipya, ya kale yote iweze kuondoka na mapya iweze kuja in the name of Jesus Christ. Thank you, thank you, thank you, thank you in the name of Jesus Christ. Ikiwa hakuna, hebu na tuweze kuomba. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya neno lako ambalo limekuja na nguvu sana. Ninaombea kila mmoja kutoka dakika hii Bwana, mwezi huu wa Disemba, ninaomba ya kwamba ukatuondolee ulimi wa kucomplain na ukatupatie Ulimi wa thanksgiving. Tunakushukuru Bwana na tunasema ni asante. Wewe ambao unayetenda mambo makubwa na mambo isiyo ya kawaida, tunakushukuru Mwokozi, tunainua jina lako, tunasema hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe peke yako unastahili sifa, unastahili utukufu, unastahili mfalme. Tunakushukuru kwa sababu ya kanisa hili, tunakushukuru kwa sababu ya kila familia imewakilishwa hapa, kila mzee, kila mama, kila kijana. Asante kwa sababu ya maisha ya kila moja katika jina la Yesu Kristo. Tunaweka wakfu mwezi huu wote wa Disemba na kutangaza mwezi huu ni mwezi wa shukurani katika kanisa hili. Uinuliwe Bwana na utukuzwe katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen, amen, amen. In the name of Jesus Christ. Ningetaka niweze kupatiwa bahasha leo. Maombi ile ambayo nitaombea mtu mgonjwa, ile maombi ambayo nitaombea mtu ambaye ako na shida, ni kukupatia bahasha ili uweze kwenda. Tunapoziweka wakfu, enda na hii bahasha. In itself it is a healing. And I believe ya kwamba if you get 200, 300, 100, 1000, 10,000, kuja nazo, tuambie Bwana ni asante. Asante mahali ambapo umetufikisha. Maybe you have been doing the so-called things he's saying, ile ambayo ni mdomo wako tu, lakini wakati unapoingia mfuko unaambia Bwana, ni wewe umetufikisha hapa, ni wewe Bwana umetutendea hii. Niseme nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme nini Bwana? Ila tu nikushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutakuja na hizi envelopes. Nataka kuziombea unapoiweka kwako nyumbani. Hata ikiwa kuna ugonjwa uliokuwa unasumbua familia yako, hakuna ugonjwa kutoka dakika hii. Utaingia mahali ambapo bahasha ya Thanksgiving inaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. It is by faith and I believe in the name of Jesus. Hakuna ugonjwa wowote, hakuna maradhi, hakuna pepo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. I heard a testimony of one parent ili tunapatiananga kadi ya dedication ya watoto. Na tunaifanya tarehe 21. Hii kadi, wakati mtoto amekuwa mgonjwa usiku, akakumbuka mchungaji aliomba na akasema ya kwamba tumemtenganisha na magonjwa. Akachukua ile card ya dedication akaweka hapa kwa kichwa ya mtoto, akasema, Bwana, mimi siwezi nikapigia mchungaji usiku, lakini naweka hii kadi ya dedication naiweka kwa kichwa ya mtoto. Akaiweka hivi, anaangalia mtoto, anaangalia mtoto, yani mtoto alikuwa analia continuously, akaona mtoto amenyamaza, akashindwa, kai, imeanza kufanya kazi. Mama akaanza sasa yeye kulia na mtoto naye amenyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya kuona inafanya kazi. Hata wewe nataka ende kwa hiyo imani. Hii bahasha naituma kwako. Kuna milango itafunguka kwako. By Sunday unaleta kitu kwa hii bahasha na testimony of what the Lord has done in Jesus name. Let me pray for them. Then after that the ushers wataweza kukupatia hii bahasha. Enda anza kuomba. Mungu nisaidie. Ni nini nitaweka ya thanksgiving ya kukuambia ni asante? Kwa sababu Sunday utaamuka mahali ulipo ukuje hapa kwa madhabahu, wekelea hiyo bahasha. Na ninaamini katika jina la Yesu Kristo, as we give God thanks, there are some doors that will be open. Si tumehubiriwa vizuri sana the benefits of thanksgiving zitaweza kufanyika siku ya Sunday, but after nimemaliza kuhubiri Sunday, tutakuja tuziwekelee hapa katika jina la Yesu Kristo. Mungu anisaidie. Unajua nahubirigi na sweat sana. Pengine nitakuwa nashika bahasha yako inateleza, lakini Mungu atatusaidia zote in the name of Jesus. Amen. Funga macho yako as we pray. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tumeamini pamoja na kila mmoja aliye mahali hapa ya kwamba hizi bahasha, Mfalme, tunaziweka wakfu na tunazituma katika manyumba ya hao wapendwa, tunazituma na ushindi mkubwa, na tunatangaza milango ambayo ilikuwa Bwana haijafunguka ianze kufunguka. Hii bahasha inapofika kwenye ile nyumba, tunatangaza katika jina la Yesu Kristo, iende iwakilishe ukuu wako, iwakilishe neema yako, iwakilishe ushindi wako, iwakilishe utukufu wako. Na tunatangaza kwa sababu haujawahi shindwa kwenye vita, tunatangaza katika jina la Yesu Kristo, hii bahasha inapofika nyumbani, tunatangaza ikafike kwa kishindo katika jina la Yesu Kristo. And we declare and Decree in the name of Jesus, let there be thanksgiving in every house. Let there be thanksgiving in every family. Let there be thanksgiving in every heart of every person in the name of Jesus. I dedicate these envelopes in the name of the Father, in the name of the Son, and in the name of the Holy Spirit. And I declare in the name of Jesus, as they shall be bringing them here, they will come with a testimony of what the Lord has done. And I declare as from tomorrow, let there be testimonies that the demons have been chased, that the powers of darkness ambazo zimekuwa kwenye manyumba zetu, zingine ziliwekwa na wale waliojenga manyumba. That's why milango yetu imekuwa imefungika. Na tuma hizi envelopes zitakapoingia kwenye hiyo nyumba, upako ambao unafanya kwenye hii madhabahu ukaingie katika zile nyumba. Natuma hii madhabahu kwenye nyumba yako, na ninatuma katika kazini kwako, na ninatuma katika biasharani kwako, na kutangaza ushindi ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe Bwana na utukuzwe, kwa sababu by faith we are believing that God, you will visit us. In Jesus' name we pray and we do believe. Amen. Amen. Ningetaka ya kwamba ushers, kujeni tukasaidiane, even some of the leaders, ikiwa unasikia kwamba you are free, patiana these envelopes